Ijumaa nitakuwa Arusha katika tawi la Simba Burudani kwenda kuzungumza na wanasimba wa Arusha na wanasimba wa matawi mbalimbali ya Arusha kwa ajili na wenyewe watoe maoni yao na kualika kuelekea katika mchezo huu. Kwa hiyo tunapita huko kwa ajili ya kuzungumza na wanasimba na vile vile kwa ajili ya kualika katika mchezo huu. Kwa hiyo nitakuwa na ziara hiyo maalum. Nimeanza jana mpaka tarehe 24 ndio itakuwa mwisho wa ziara. Tunaelekea kwenda kumpelekea moto mgeni wetu ASEC Mimosas. Lakini mbali na hilo, nyote mnafahamu ya kwamba tumepata tuzo ya mashabiki bora barani Afrika. Na sisi kama Simba Sports Club tuzo hii tunajivunia kweli kweli, na hatuoni noma kusema kwamba tuzo hii tunajivunia kwa sababu ni tuzo ya kwanza inapatikana Afrika Mashariki na Kati. Lakini kama haitoshi, ni kazi kubwa ambayo tumeifanya ya kutengeneza aina ya mashabiki ambao tuko nao. Hawa ni mashabiki ambao wanakwenda uwanjani kwa viingilio vyao. Ni mashabiki ambao wananunua tiketi kwa fedha zao, sio mashabiki wa sandakalawe na wala sio mashabiki wa fungulia mbwa. Ni mashabiki ambao wanaingia mfukoni kwa fedha zao, wananunua tiketi zao, wanakuja uwanjani. Kwa hiyo tuzo hii waliopata, sisi kama Simba Sports Club tunajivunia kuona kwamba tunao watu. Na timu ya mpira wa miguu mtaji wake namba 1 ni mashabiki, na Simba tunao huo mtaji wa mashabiki. Kwa hiyo tunajivunia kwa kupata tuzo hii, na madhari tuzo hii ni ya mashabiki wa Simba. Tuzo hii itapita katika matawi mbalimbali jijini Dar es Salaam na maeneo yote ambayo Simba itakuwa inaelekea kucheza mechi, kuipeleka katika matawi hayo ama makundi hayo ambayo ni makundi ya wanasimba. Tuzo hii ni ya kwao, kwa hiyo haitakaa makao makuu ya Simba, bali tuzo hii itaenda katika matawi ya wanasimba, na tutakuwa na tuzo mfanano wa design kama hii ambayo inatengenezwa, ambayo tutakuwa tukiipeleka katika tawi na kuiacha hapo hapo, ili kila tawi wakae nayo hii kama kumbukumbu ya kwamba wao ni mashabiki bora barani Afrika. Kwa hiyo tutakuwa na hiyo ziara ya kuipeleka tuzo katika matawi mbalimbali jijini Dar es Salaam na maeneo yote ambayo Simba itaenda, tunakwenda na tuzo hii kwa ajili ya kuwapelekea wenye tuzo yao, tuzo ya mashabiki bora. Kwa nayo ni miongoni mwa shughuli ambazo tunakwenda kuzifanya wiki hii kwa ajili ya kutambua na kuthamini kazi kubwa ambayo imefanywa na mgeni rasmi wetu ambao ni mashabiki wa Simba Sports Club. Kwa upande wangu nimefikia tamati. Kama kuna maswali, kama watu wote tumeelewa, basi twendeni tukapumzike. Ivaa katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, kwa upande wangu na kwa upande wetu Simba Sports Club nimemaliza namna hiyo, lakini nitafanya ziara maalum ya kutembelea tawi moja baada ya jingine kwa ajili ya kuzungumza ana kwa ana na mashabiki wa Simba. Mashabiki wa Simba wana maoni yao, wana maoni mengi, na sio wote ambao wanapenda kuhojiwa. Wengine wanataka kuzungumza na kiongozi moja kwa moja ama na viongozi moja kwa moja. Kwa hiyo nimepata baraka kutoka kwa mwenyekiti Murtaza Mangungu pamoja na mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi Salim Abdallah Try Again na CEO Imani Kajula. Nipite tawi moja baada ya jingine, niende nikazungumze ana kwa ana na mashabiki wa Simba, waniambie wao wana maoni gani kuelekea katika mchezo huo, ama wana maoni gani kuhusiana na Simba yao, Simba Sports Club. Jana nilianza zoezi hilo, nilikuwa katika tawi la soko la samaki Msasani, nikakutana na wanasimba pale, nikazungumza nao, wakatoa madukuduku yao, wakatoa mapendekezo yao, wakatoa na maoni yao.
Na hivyo hivyo tutaendelea na zoezi hilo katika matawi mbalimbali. Leo jioni nitakuwa tawi la Tabata Kisiwani, nitakwenda kuzungumza na wanasimba wa tawi hilo, na wenyewe vile vile wanipe maoni yao ama watupe maoni yao, mapendekezo yao kuelekea katika mchezo huo pamoja na kujenga Simba yetu. Tunafanya hivi ili kuwafikia wanasimba na hatimaye.